Nyingine. Hakika naomba niwaambie, wilaya ya Kisarawe imepata mkuu wa wilaya makini sana. Naomba niwaambie, ni msikivu na mfuatiliaji wa kila jambo. Mimi naomba niwaambie, ni mbunge wenu, ni kiongozi wenu, tumepata mkuu wa wilaya wa mfano, na hapa sina mashaka mkuu wa wilaya kwa utendaji wake wa kazi na chama sika anavyosimamia mwenyekiti wetu wa chama, sina mashaka. Ndugu zangu, leo tumekuja kwa ajili ya kazi kuangalia hizi barabara. Tumeanza kazi sasa kubwa kuibadilisha hivi Visegese na kata ya Vizimzumbwi kwa dhamira yake ile chini ya diwani ndugu yangu Mimba, ajenda kata hii iwe kata ya nini? Ya viwanda. Tumeanza na zoezi la kufagia hizi barabara. Lengo ni kwamba mtu akija hapa aone viwanja vyenyewe vya uwekezaji viko wapi. Na mimi nikiwa waziri wa viwanda na biashara, nataka hapa sasa iwe sehemu ya hub ya viwanda vyetu eneo hili. Eneo la pili, jambo la pili, hapa eneo hili nimeshaongea na mkuu wa wilaya. Tunataka tufanye mkutano wa wawekezaji, lakini shughuli yenyewe tutaifanyia hapa hapa site hapa. Na wawekezaji wote tutawaita, hatutaki kuwaita sehemu, tunawaita eneo la mradi lilipo. Hili tukio ikiwezekana tulifanye hapa vizuri zaidi. Eneo hili lazima tuliimarishe. Jambo la kwanza, tunafahamu watoto wetu katika upande wa elimu wanapata shida mno. Shida mno. Na shida ile ilitokana kwa sababu shule ile ilionekana kwanza lazima ihamishwe wakati wa uwekezaji. Kwa hiyo ndio jambo ambalo limechelewa. Na sasa hivi tuna mchakato wa kufanya allocation, kutengeneza bajeti ya kujenga madarasa. Afisa elimu, sogea hapa watu wakuone kabisa. Yale madarasa, afisa elimu, yale madarasa mawili usianze kuyajengea pale. Tafuta hicho kiwanja ambacho kimetengwa kwa ajili ya shule ya Visegese, tupambane tujenge hiyo shule ikamilike shule. Jambo lingine, ili eneo la uwekezaji tunahangaika na huduma za kijamii, swala la umeme na swala la maji. Naomba niseme dhamira ya Visegese sio ile ambayo tulikusudia mwanzo katika sekta ya maji. Tulikusudia Kisegese ni eneo la kwanza kuondoa tatizo la nini? La maji. Mwekezaji akija atakuona nini? Maji yapo. Na tumehangaika na mradi huu wa maji. Serikali imehangaika kuleta mradi wa shilingi bilioni 10.6. Maji karibuni lita milioni 6 zinaingia kwa siku. Matumizi ya Kisarawe ni lita milioni 1,400,000. Kwa hiyo lengo kubwa ni kama lita ya maji mengine yapelekwa maeneo ya nini, lakini lengo kubwa kuja wapi? Visegese. Eneo la viwanda ndio ulikuwa msingi wa mradi huu, kwa sababu tunataka wawekezaji waje hapa na confidence, tuende mbali zaidi. Ndugu zangu wana Visegese, niwaombe, siku tukileta wawekezaji fanyeni kama mlivyofanya hapa leo. Ili eneo ni la kwetu. Eneo hili tunaliongeza tija na mwisho wa siku ni kwamba hapa eneo hili litakuja kubadilika. Naomba niwaambie, eneo hili litaanza kuchangamka, kila mtu atatamani eneo hili. Kila mmoja wetu atafanyaje? Atatamani. Na yale maeneo ya makazi kule, naomba mtu mwenye eneo lake au vipi litapobaki wajibu wa makazi, naomba niombe maeneo haya yataenda kuwa mali kuliko jambo lingine lolote. Niwaombe sana. Na hakika, kwa sababu mimi nina uhakika sasa hivi tuna DC ambaye ni mchapakazi sana, hapa hatutokwama. Mimi wakati mwingine hata usiku DC ananipigia sasa, Mheshimiwa Waziri uko wapi? Tunaendelea, kazi inaendelea, tufanye 1 2 3. Hapa hatutokwama. Kubwa zaidi tuombe Mwenyezi Mungu. Hapa tufanyeje? Hatutokwama.